Jambo mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye katika hali ya anga ukiletwa nanyi nami Sheikh Athumani mwenyewe. Basi nakuletea hali ya anga hapa, basi tukiangalia mwendo mwamba wa pwani, mwamba wa pwani kule ambapo tunakuletea mambo yanayojiri pwani pale. Ukiangalia kwamba maji masafi sana kwenye bahari letu la Hindi, maji masafi sana kuanzia asubuhi mpaka mwendo wa saa 7 hivi kutakuwa na maji masafi kidogo. Halafu jambo lingine naweza kuambia kwamba ukiona hapa nyanda za juu za pwani, nyanda za juu za pwani pale Diani Beach, pale Malindi Beach, ukirudi hapa chini Kwale kidogo utaona ya kwamba kuna unyevunyevu wa wali, unyevunyevu wa wali. Ukishuka hapa chini kidogo akiteremka, basi hii ni wali wa kupakwa, wali wa kupakwa ambaye anatoka namna hii, akiteremka hapa chini utapata anauzwa hapa katika vilindi hivi vya bahari, vilindi hivi vya nini? Vya bahari. Haya basi, kasa na pweza, kasa na pweza, basi waogopa wakati mandhari ambayo unaona pale ni samawi. Kasa na pweza utawapata pale ukitaka kuja kuvua basi katika hali ya anga. Ukiangalia upande mwingine huku, tukiangalia upande mwingine huku, na huyu ni jini mtakatifu, jini takatifu, na huyu ni jini mchafu. Jini mchafu mwanangu, acha nikwambie kwamba sasa yeye atakuwa na mandhari. Haha, mwanangu, nikikuleta huku kwingine, kuleta huku katika pita pita zako hapa, huyu anaitwa nini? Mamaidi. Huyu mamaidi basi anatembea, anakutafuta kidogo, anakutafuta kidogo, mandhari yake mazuri. Watu wa Nairobi mwaniona mandhari yake nini? Mazuri, mandhari yake ikaandaliwa vizuri. Basi kwa kumaliza tu mwanangu, naweza kueleza kwamba ukija Mombasani, ukikuja kwenye bahari, usisahau kunikuta pale, usisahau kunikuta pale Mzee Athumani, mimi mwenyewe nikubebe katika meli hii tukienda kumtafuta mafisi. Mafisi mkija mnitafute, tukuje tukamazungumze, tukaweze kumtafuta. Shukrani sana na shukuru sana. Mimi wenu Athumani, Mola awabariki na wasaidie. Kanga yetu ya leo anasema nini? Usione nimechafua kiatu, haujui kule ninakotoka. Usione nimechafua kiatu, ujue kule nimetoka. Shukrani.